Basi hivi ndio ilivyokuwa safari kuelekea katika kituo cha HYDOM cha kulelea watoto yatima. Kituo hicho kinapatikana hospitali ya HYDOM, kiko ndani ya hospitali ya wilaya ya Kondoa. Tuelekee huko tujue yapi yatajiri leo. Karibuni sana.
Karibuni.
Asante mama. Na basi tukiwa tunaingia katika jengo la utawala administration block, tuweze kukutana na mkuu sadaka uweze kusaidia wengine wenye mahitaji. Hivi ndivyo ilivyo katika kituo cha taasisi ya Lohi. Lakini tunamuona hapa comrade kutoka shule ya sekondari Umagi, Mr. John na yumo hapa, wanateta kidogo jambo na mwenyekiti wa chama cha walimu. Safi kabisa. Twende ndani sasa tukaangalie.
Watoke au waangalie. Sawa.
Wakubwa wale wadogo, labda mmoja hawatembei.
Wote wadogo daktari. Hivi sio
Watoto hawa ni watoto ambao wamefiwa na mama zao, na wengi wamefiwa na wamama ambao walipata changamoto baada ya kujifungua. Kwa hiyo wengine ni mama zao walikuja kama rufaa wakafariki hapa hospitali, lakini wengine mama zao walifia katika hospitali walizotoka, na wengine pia walifia hapa. Kwa hiyo tunawapokea wote wale ambao ile miezi ya mwanzo wanapohitaji yale matunzo ya karibu, hospitali yetu inawatunza.
Ndio. Labda hapa tunaye pia mkurugenzi wa Lohi Mr. Erasto Filipo. Labda kwa ufupi tu, ulikuwa na jambo lolote unapenda kumuuliza madam kama alivyokuwa akielezea jambo hilo la watoto hawa? Karibu sana.
Asante sana. Mimi labda la kumuuliza daktari wetu ni kwamba watoto hawa wanapofika umri fulani au muda fulani wanatakiwa wachukuliwe na ndugu zao au ndugu zao wakikosekana kabisa, ni utaratibu upi unaotumika kuhakikisha kwamba hawa watoto baadaye wanaweza wakapata malezi mazuri wakaendelea na masomo yao na maisha yao kama kawaida? Hilo linakuwaje?
Madam, umelisikia hili vyema kabisa. Turudi kwako tena.
Yeah, swali lake ni kwamba watoto hawa yani taratibu zile za kuchukuliwa. Kama nilivyosema, wengi ni tunawapokea wakiwa na siku chache mara baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo mara nyingi wanapokuja huwa tunakaa nao at least ile wiki ya kwanza au ya pili, tunakuwa nao katika wadi ya watoto wachanga. Baada ya hapo tukiona sasa wanaweza kula vizuri, tunaweza tukawatunza, ndipo tunawahamishia katika kitengo chetu cha watoto, tunasema watoto yatima kwa vile hawana mama, lakini wengi wao kama nilivyosema wako na baba zao. Kwa hiyo kuhusu utaratibu wa kuchukua, at least baada ya miezi 3, lakini pia kabla hatujawaruhusu tunajihakikishia yule anayechukua, na mara nyingi unakuta labda anakuja mama mkubwa, mama mdogo, shangazi labda wa mtoto au bibi, aidha upande wa mama wa yule aliyefariki au upande wa baba wa mtoto. Kwa hiyo tukijihakikishia kwamba mama huyu au ndugu huyu anaweza kwenda kumtunza mtoto huyu vizuri, tunamkabidhi. Lakini kabla ya kumkabidhi, taratibu zote za msingi kama nilivyosema hivyo tunawauliza zinakamilika. Lakini pia palikuwa na swali la pili la kwamba inapotokea labda hapana ndugu, hajatokea mtu ndugu ambaye anafanyaje, anamchukua mtoto huyu, tunafanyaje?
Naam.
Ikitokea hivyo, na mara nyingi inatokea labda baada ya miezi 6 mpaka mwaka, tumeona kabisa labda hana ndugu wa karibu wa kumchukua, unakuwepo utaratibu, tunasema adoption kwa Kiswahili, Dr. Nosu utanisaidia, ni
Kuwa yeah, of course.
kama kuwarithisha.
Yeah.
Kwa hiyo tunatumia ofisi yetu ya ustawi wa jamii ya hapo hospitali ikishirikiana na ofisi ya jamii ya wilaya. Kwa hiyo wakijihakikishia kwamba ndugu huyu anayetaka kumchukua mtoto anaweza akakaa naye akamlea akamtunza, ndipo tunaruhusu. Kwa hiyo lazima tushirikiane na hizi ofisi.
Okay, labda dokta, pengine katika hospitali yenu mnafanya jambo zuri sana. Hakika watoto wengi wanakosa mahitaji muhimu, wanashindwa kuishi maisha ya kawaida, wengine hata hupoteza maisha kwa sababu ya kukosa mahitaji muhimu, wakiwa hasa watoto pale. Lakini sasa hebu nijue ni vipi hasa mnajihakikishia vipi kwamba mtoto huyu pamoja na kwamba mama amefariki, lakini baba yupo, Ni kwa nini basi asiende kubaki na baba yake? Kwa sababu kuna shangazi, kuna wajomba. Ni kitu gani kinawasukuma hasa, au ni kanuni gani na taratibu hasa zinawapelekea nyinyi kuweza kuwachukua watoto wale wakati wana ndugu zao wengine? Karibu.
Naomba nielezee vizuri. Yaani kabla ya kumchukua tunakaa na familia.
Sawa.
Na kama nilivyosema wale watoto ni watoto wachanga, unakuta mama ndo amefariki mtoto na siku moja, labda na chini ya wiki moja. Kwa hiyo tunakaa kwanza na ile familia, tunajihakikishia kwamba kabisa yani hakuna ndugu ambaye anaweza kufanyaje kwenda kumtunza. Lakini watu wameona hospitali ni sehemu rafiki zaidi kwa mtoto mchanga kuliko kwenda kukaa naye wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Kwa hiyo mara nyingi, yani kama nilivyosema, sio wa hapa tu, wengine tunaletewa.
Sawa.
Yaani kwa vile watu wameshajua kwamba hospitali ya Kilutheri HYDOM inawasaidia watoto ambao mama zao wamefariki, na tunafahamu changamoto yani unajua kichanga ukiachiwa wewe ni kama vile ndio umezaa.
Ni kweli.
Yaani ushinde naye kila baada ya masaa mawili matatu unafanyaje? Anahitaji kulishwa. Sasa wewe na shughuli zetu za kila siku tunazifahamu za nyumbani. Watu wengi sasa hivi ni waajiriwa. Kwa hiyo ndugu inapotokea na ndugu anamchukua mtoto ambaye anatakiwa kulishwa kila baada ya masaa mawili inakuwa ni changamoto.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani pia jamii imeona kwamba ni rafiki zaidi kumpeleka kituo ambacho kinalelea nini? Mtoto mchanga. Yaani mtoto mchanga kwa sisi ni chini ya mwezi mmoja, lakini sasa mpaka ile miezi 6 tunajua kwamba ana ule uhitaji wa karibu. Na ndio maana anasema unakuta wengi mara chache tumewaruhusu labda kuanzia miezi 3 kama ndugu kweli wamejihakikishia kwamba sasa wanaweza kufanyaje kumlea. Lakini sisi huwa tunakaa na kuna kipindi tunakaa nao hata zaidi akiwa na mwaka mmoja mpaka tujihakikishie amejitokeza ndugu ambaye ana uwezo wa kufanyaje wa kwenda kumlea. Labda pia nitamwomba Dr. Nuas ataelezea kuna changamoto sasa inatokea, hakuna aliyejitokeza, umri wa kwenda chekechea umefika, kuanza shule umefika. Pia huwa tuna utaratibu tunaufanya. Nitamkaribisha Dr. Nuas pia hapa aongezee zaidi. Karibu daktari.
Na kawaida kama amekosekana mtu wa kumrithi au ndugu wa kumchukua, basi huwa tunaangalia utaratibu wa kumpatia msamaria mwema wa kumsaidia kujiendeleza. Mara nyingine huwa tunampeleka aidha shule ya boarding au anakaa na ile familia na kuhudhuria masomo na mambo mengine ya ukuaji wake kupitia ile familia mpaka atakapoweza kuwa mtu mzima na kuweza kujitegemea. Kwa ndivyo tunavyofanya. Kwa anaweza kuwa msamaria mwema kutoka ndani ya nchi au hata nje ya nchi, ndivyo tunavyofanya.
Labda Dr. Nuas, na swali kidogo hapo, labda unisaidie. Kila kitu kinaendeshwa kikiwa tusema fund, kikiwa na fedha. Napata shida kidogo kwamba taasisi hii mnaweza kuiendeshaje, kwa sababu naona kama ni jambo la kujitolea sana, kwamba je, kuna kipato kinapatikana kwa ajili ya kufanya shughuli hizi au kuna wadhamini wanasimamia jambo hili? Hebu niweke kidogo niweze kujua hili swala na watu waweze kuelewa pia.
Nitasema kidogo. Kikubwa tunategemea ndugu, marafiki na wasamaria wema ambao huja kuwatembelea wale watoto au hutoa misaada yao kupitia hospitali wakiwa labda ndani ya nchi au hata wakiwa nje ya nchi. Lakini vile vile kuna sehemu ambayo familia zinachangia gharama ndogo kwa zile ambazo zina uwezo. Lakini zile ambazo hazina uwezo ndio hivyo sasa tunatumia zile fedha tunazopata kutoka wasamaria wema ndio tunatumia kuendeshea huduma hii. Lakini vile vile hospitali kupitia vyanzo vyake vingine huisaidia kile kituo katika kuwasaidia kupata huduma zao za msingi kama chakula, usafi, matunzo yao na mambo mengine. Kwa hiyo tunatumia mbinu nyingi katika kutafuta rasilimali za kuendesha kile kituo.
Huyo ni Dr. Nuas naye mwenye ufahamu mkubwa sana katika masuala haya pia ya malezi haya ya watoto hapa, yupo karibu sana wakiwa wanashirikiana na dokta. Pia huyu ni mama ambaye pia ni mtaalamu wa magonjwa ya watoto, nafikiri hivyo sijakosea pia.
Yeah.
Lakini labda niulize swali, labda inaweza ikawa la kizushi lakini la faida labda kwa wengine, labda na mimi naweza nikaokoka hapo hapo. Inawezekana labda mimi ni baba ambaye nina mke, lakini mke yule akaamua kutoroka nyumbani, nikabaki na mtoto mdogo. Nikafikiri kwamba hapa kwetu HYDOM naweza kusaidika, kamleta mwanangu pia akaweza kusaidiwa kama hao wengine wanavyosaidiwa, kwa sababu amesema kwamba sio cha kulea watoto yatima sana, wengine wana baba lakini malezi yanakuwa ni magumu. Labda kutokana kwa sababu na sababu kama hizi pia inawezekana mimi nikafanikiwa hivyo.
Naona umeamua kutumia mfano wewe mwenyewe. Naweza nikatumia mifano halisi ambayo tumewahi kuwa nayo.
Asante.
Tuko na watoto ambao tumeshawahi kuwalea hapa katika kituo chetu. Watoto hao mama yao alikuwa hai kabisa, japo labda baba hatukuwa tunamfahamu, lakini mama alikuwa na matatizo ya akili.
Sawa.
Lakini pia tuko na watoto ambao sio hawa ambao wamefiwa na mama, tuna watoto wale ambao wameokotwa. Kwa hiyo sisi mtoto wetu yule mchanga ambaye ndugu mwenyewe ameona kwa sababu yoyote ile, labda huyo ndo tuseme labda mama ndo ameondoka, na kama taratibu zile zingine za kipolisi zimekamilika, za kiustawi wa jamii zimekamilika, mtoto akawa hana mlezi, ameachwa. Yaani kwa maana kwa maelezo yako ni kama mtoto aliyefanyaje, aliyetelekezwa. Kwa hiyo taratibu zile za kipolisi zikiwa zimehakikisha mtoto huyo amefanyaje, ametelekezwa, sisi tunampokea na kumtunza. Kwa hiyo tutatumia ofisi ya ustawi wa jamii, lakini pia kama nilivyosema lazima polisi hapo nadhani wanahusika, especially kama mama yake yu hai. Lakini sisi bado tunaangalia mtoto mchanga kupata yale matunzo ya awali katika njia sahihi, kwa sababu pia tunafahamu watu wetu tuna changamoto nyingi katika jamii zetu. Najua wilaya ya Mbulu, mkoa wa Manyara kwa ujumla wake, watu wengi ni wafugaji. Sasa unakuta watoto wachanga wanachukuliwa, wanaanza kulishwa vyakula ambavyo sio sahihi kwa wakati. Maziwa ya ng'ombe ni maziwa mazuri, lakini chini ya miezi 6 bado hayashauriwi. Na tafiti nyingi zinaonyesha kwamba mtoto anapopatiwa maziwa ya ng'ombe kabla ya chini ya miezi 6, bado utumbo wake haujawa na uwezo wa kumeng'enya baadhi ya madini yaliyopo kwenye maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo badala ya kumsaidia inamletea changamoto, anakuja kupata upungufu wa chembechembe za damu. Kwa hiyo bado sisi kama kwa sababu yoyote ile ambayo imethibitishwa mama yuko mzima, kwa maana sisi tunamwongelea yule ambaye mama yake hana issue, lakini mama amekuwa na changamoto kama hizo, matatizo ya kiakili, kwa sababu mtu ambaye mpaka anamtelekeza mwanae hata kama ni mke wa mtu, mimi namuita kweli ana tatizo la akili.
Yeah, sure.
Lakini kama hospitali sisi tutamtunza yule mtoto tukishajua hakikishia kwamba papo na matatizo makubwa, au unakuta mtoto ametupwa kabisa. Unamwona mama ambaye mpaka anamtupa mwanae, lazima ana tatizo la kiakili ambalo limesababishwa kama ni msongo wa mawazo na nini, lakini vyovyote vile kuna jambo ambalo limemfanyaje, limemfanya asimtunze ile mtoto. Tukishakuwa na mazingira ya hivyo na tukatumia kama nilivyosema ustawi wa jamii, polisi, tukajihakikishia mama huyu ametoroka, amemwacha mtoto, pia tunamtunza.
Ni vyema kabisa. Nilikuwa nauliza hilo kwa sababu wanazengo sasa sije kuona habari hii wakaanza kutumia kama sehemu muhimu sana kwao kuweza kuwaleta watoto tu kwamba, lakini mkumbuke pia kuna masuala ya kipolisi, masuala ya kisheria, ustawi wa jamii. Shughuli ni ndefu mno, kwa sababu unajua shughuli yake ya kula lazima utaambiwa mama yake yuko wapi, maswali kibao. Kwa hiyo wanazengo tuwe makini kwa hili pia. Lakini madam, leo umepata ugeni mzito kabisa kutoka taasisi ya Lohi Education Center kushirikiana na chama cha walimu wilaya ya Babati, wamekuja kutembelea hapa kuweza kuwaona watoto hawa, ikiwa kama sehemu ya sadaka kwao. Kila mwaka wanafanya hivyo katika sehemu mbalimbali. Na tumeona kituo hichi si kwa ajili ya HYDOM, kituo hichi ni cha jamii. Watu wote wanashiriki katika kufanya kila chochote kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata malezi. Madam ni watoto wa Kitanzania, wanahitaji malezi mazuri. Unawaambia nini wanajamii wanaotuzunguka HYDOM na sehemu mbalimbali za Tanzania? Ni kitu gani hasa wafanye kwa ajili ya taifa lao hili?
Aha. Wanajamii wa HYDOM, wanajamii wanaotuzunguka wilaya ya Mbulu hata na Watanzania kwa ujumla. Yaani kwanza tunasema sisi sote tulikuwa watoto wachanga. Yaani wazazi wetu wasingetulea tusingefika hapa. Kwa hiyo kichanga, yaani mtoto wetu yule mchanga ana changamoto za kulelewa popote pale wakiwepo hawa. Kwa maana pia tunafahamu hapo wanaofiwa na mama zao wanalelewa kwa njia isiyo sahihi, wanakosa wanaowatunza, baadaye wanafanyaje? Wanafariki. Kwa hiyo sisi kama hospitali tunatoa huduma kwa hawa ambao hawana mama zao, lakini pia hawa ambao wana matatizo ambayo ni ya kijamii ambayo yanahusisha polisi hivyo mpaka ustawi wa jamii, ikitokea kuliko wawatupe wale watoto, hospitali inawasaidia na kuwalea.
Madam, labda tutoe pole tu kwa msiba wa mzee wetu Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli, lakini sasa tumemalizia malizia maombolezo hivyo, lakini nchi hii ni kugusia kidogo, wanawake wakipewa nafasi wanaweza. Sasa anaendesha nchi hii ni mwanamama mahiri kabisa, Mama Samia Suluhu Hassan. Labda hebu toa maoni yako kidogo tu, ongea na mama kupitia TV hii ya Msuya TZ TV akusikie kwamba wanawake wakipewa nafasi wanaweza, na hivi una nafasi katika hospitali hii, ni mambo makubwa unayafanya, watu wanakusikiliza sana. Hebu sema kidogo tu, mama akusikie kidogo tafadhali.
Kabla sijasema kwa mama, napenda kuwapa pole Watanzania wote.
Naam,
Nafahamu ndo tumemaliza wiki 3 siku 21 juzi za kuondokewa na aliyekuwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tunapenda kuwapa Watanzania wote pole. Najua kila mmoja wetu ameguswa na msiba wa baba yetu.
hakika.
Lakini pia kwa Mama Samia Suluhu Hassan tunampongeza kwa kuwa rais wa kwanza mwanamke Tanzania. Kama daktari anataka kusema jambo moja. Najua mama ameshika nchi, lakini sisi wa mama mara zote tunafanya kazi tukiwa tunasaidiwa na nani? Wa baba.
Yeah,
Kwa hiyo ukimwona mama anaweza ni kwa vile wa baba wako nyuma kufanyaje?
kusaidia.
Kuwasaidia na kuwapa sapoti. Kwa hiyo kama tulivyoshirikiana miaka yote, na uhakika hata alikuwa rais wetu tulimwona anaweza kwa vile alikuwepo mama nyuma yake.
Sure. Sure.
Kwa hiyo nachotaka kusema sio ya upande mmoja. Yaani najua hata mume wake Mama Samia yuko nyuma yake, asingempa mkono kwamba mama ingia kazini, mimi nakuunga mkono, mama asingeweza kushika mwenyewe.
Sure.
Kwa hiyo kwangu mimi naona wamama tunaweza, lakini tukiwa tunaweza kuna mtu yupo nyuma yetu. Kwa hiyo nimpongeze mama, lakini mashirikiano yaliyokuwepo kati ya sisi wamama na waume zetu na baba zetu uendelee kuwepo. Yaani nchi ni kama familia. Kwa hiyo familia haiwezi ikawa mama peke yake au ikawa baba peke yake. Familia ni muunganiko wa hawa wote.
Hakika.
Asante.
Basi ni wanawake wachache sana wanaojua Biblia na Qur'ani. Hawa ni wanawake waliopata bahati katika ulimwengu huu. Huwezi kutaja mama bila baba, huwezi kutaja baba bila mama. Wote ni nguzo ya kujenga familia. Na kushukuru sana dokta, na Mungu akubariki sana. Karibu Msuya TZ TV tuweze kuongea mambo mengi ya kina mama na watoto. Dr. Noas, labda neno la shukrani tu kwa taasisi hii ya Lohi waliofika kutembelea siku ya leo. Karibu.
Na sisi tunapenda kushukuru kama alivyosema mkurugenzi wetu, tunapenda kuishukuru taasisi ya Eloi pamoja na marafiki zao kuja kutembelea watoto wetu na kuwapa zawadi ya chakula na mahitaji yao kwa ajili ya usafi na pia kupata soda. Ni furaha kwetu na tumefarijika kuona kwamba tunao wadau ambao wako tayari kuungana nasi katika kuwasaidia watoto wetu. Na tuendelee tu kuasa jamii kwamba tuwasaidie mama zetu wanapokuwa wajawazito kuweza kufika katika vituo vya afya wakati wa kujifungua mapema ili kupunguza hatari ya kupoteza maisha.
Ndio.
Lakini vile vile wale watoto wetu wa kike au mama ambao wanakuwa na matatizo ya akili, basi jamii iweze kuwasaidia ili wazae wale watoto katika mazingira salama na watoto wale wasiweze kutupwa. Asante sana.
Asante. Basi mwisho kabisa tuweze kumalizia na mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya Babati mjini na vijijini, Mheshimiwa Erasto Filipo. Labda unasemaje kuhusu siku ya leo na ni vipi unaona mapokezi yaliyofanyika hapa mpaka sasa unajisikia huru, umekaa kwenye kiti cha kunesanesa, huna wasiwasi kabisa? Karibu sana mheshimiwa mwenyekiti.
Asante sana. Mimi kwanza niwashukuru wenyeji wetu, wametupokea vizuri, tumefurahi sana. Kwa hiyo hata siku nyingine tukirudi mtupokee. Lakini kwa dhati ya moyo wangu nimshukuru sana rafiki yangu John ambaye amekuwa mdau mkubwa sana.
Ndio bwana Noah huyo.
John ambaye tumeshikamana naye amekuwa mdau mkubwa katika hili, na wanafunzi wetu pia wamekuwa wadau kwamba tuende sehemu tukafanye hivi.
Oh, Mwalimu John yupo nyuma yangu hapa. Ndio.
Kwa hiyo mimi niwaombe saa nyingine wanafunzi wangu wakija hapa muwapokee wanapokuwa na jambo, na John naye ni mdau mkubwa wa masuala ya maendeleo pia na masuala haya ya kijamii. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, nishukuru sana uongozi wa hospitali.